Kitu moja nataka nikueleze ambacho Bwana alifanya kwa moyo wangu kwamba mwezi wa 11 ni mwezi ambao tutaenda kupepea juu. Mwezi wa 11 hakutakuwa na shida wala matatizo. Mwezi wa 11 kutakuwa na power na nguvu na mamlaka. Mtu asema amina. Mwezi wa 11 mtapata kazi, mtapata hela, mtapata vitu za kuwasaidia. Mwezi wa 11. Chochote kinafika 11 akikuangi na mikosi. That's why wakati mitume walibaki 11, Yesu aliwabariki kuliko vile walikuwa 12. Inua mkono sema Yudasi ameondoka. Wewe unaongea kama mwenyewe ndio Yudasi. Inua mkono sema Yudasi anaondoka. Tunabaki watu wangapi? 11. Chochote kinafika 11 akikuangi na pingamizi. Mwezi hii ya 11 utapata pesa kuliko miezi 10. Utapata mambo mazuri kuliko miezi 10. Sijui kama unaamini. Nasema utapata mambo mazuri kuliko mwezi ile ingine yote. Naweza nikatoa unabii, maana leo ni siku ya unabii. Wenye biashara mjiandae. Wenye biashara mjiandae. Wale mmeandikwa kazi mjiandae. Wale mnataka miujiza mjiandae. Naona kitu kinakuja kule. Naona mambo mazuri yanakuja. Naona kitu kama moshi inabeba magari ya mtu, imebeba pesa ya mtu. Oh my God. Nikiangalia kule naona kitu kama ua imebeba nyumba ya mtu, imebeba ploti ya mtu, imebeba mashamba ya mtu. Wale mmesimama mko na maono, ruka juu sema yeah. Wanaongeanga wanakosea. Hii mwezi Bwana atakubariki. Utakula Christmas kuliko Christmas zingine zote. Tell your neighbor, na utakuwa very smart. Hallelujah. Wale watu wa kunyongwa usiku na nini, hiyo imefika mwisho. Mbingu inatenda miujiza. Sema amen. Pokea mashamba, pokea shamba, pokea pesa, pokea magari, pokea watu wazuri, hata pokea marafiki wazuri.